Baba Lao TV bora, Baba Lao.
Tufikie mstari tunaomba kwa A inabidi zingatia ni A. Make sure to subscribe, like, na notification kwa sana. Na hii hapa ni Voice TV. Tunakwenda kupiga story na wanamtaka ushiboro ushigenge wa duka bora tunakwenda kwa mimi nusu kwa namba muone mnyama sana. Wale tushindani inakuwaje labda?
Safi.
Kibosi.
Fresh.
Na kuna kwenye sherehe yetu ya hapa tena umejibu vizuri kaka.
Party nipo kama nakuja kuwakilisha. Nakuja kuwakilisha kama MC ya.
Ushi kama ushi wai tunajua wanakwenda kutia kama mnuko, wao wanasema kwenda kutia kama bigi, wapate yote mpaka mbili. Wako unajichukuliaje mwenyewe kwa reaction ya hivi?
Mimi waga najifeel fresh kwa sababu siwezi nikakataa muonekano wangu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo tayari kashamua nipo hivyo. Kwa hiyo siwezi nikakataa jinsi nilivyo. Kwa hiyo nakubaliana katika kile ambacho Mwenyezi Mungu amenipa na hivi jinsi nilivyo na muonekano wangu ya.
Ushi kama ushi sasa unasimama kwenye sekta gani kwenye sherehe hii hapa?
Kwamba
Unasimama kwenye sekta gani kwenye sherehe hii hapa?
nasimama kama MC kwenye party hii hapa.
Wewe unapishia kitu kimoja unasema bila nipatie sehemu ya MC, acha nitembee na hapa hapa.
Sidhani kama inawezekana kwa sababu mimi MC ndo kazi yangu, mimi kwamba nafanya na ndio kitu ambacho mimi naweza. Na sidhani kama kuna kitu kingine ambacho labda naweza kaniweka katika sekta nyingine yoyote ile, kwa sababu najua kwamba ninapokaa kwenye nafasi yangu naitumia vizuri kama jinsi inavyotakiwa. Kwa hiyo sidhani kama inawezekana kukaa kwenye nafasi nyingine ya.
Kubali sana. Ushi kama ushi unasema ni mtu mzuri, mtu poa sana paka mbili. Ila wai ushi kila siku wana ni mtu vikali, vitu poa sana, anachukulia mazingira yake sehemu gani? Swali kama hii kutana nayo unaweza kujibu kaka.
Kwanza kabisa mimi waga sivai kwa sababu ya kupendeza. Mimi navaa kwa sababu ya kujistiri. Umeona? Na mimi sichagui nguo yoyote ile. Kwa hiyo nikikutana hata na mtumba nikihisi kwamba umenifana na utaka, mimi napitaga nao. Kwa hiyo sometimes waga siangalii kwamba hichi hapa ni kitu gani, hichi hapa ni kitu gani, hapana. Naangalia kile kitu ambacho mimi moyo wangu umependa. Kwa hiyo katika kile ambacho moyo wangu umependa nikiamua kwamba bwana hii hapa ipo fresh, hapa ipo fresh, naishi nayo. Yeah, hivyo.
Ushi kama ushi kwenye kitu kinachokuwa ni kuchukulia leo ambayo kuhifadhi leo. Una kipi cha kuambia wewe, una kipi cha kuwashauri?
Kwanza kabisa na uwezo wa kuwashauri vijana wenzangu au ambao wamewajibika hapa ndani leo, sawa. Unajua party ni moja kati ya baadhi ya vitu ambavyo sometimes vinasababishaga mtu unakuwa una refresh mind, unabadilisha mawazo. Kuna baadhi ya mtu ambaye anaweza akaja kwenye party hapa, sio kwamba labda anakuja kwa sababu ya kufurahi, sawa. Anaweza akawa labda na stress zake, ana mawazo yake. Kwa hiyo kupitia party kama na hii hapa inakuwa inampotezea vitu kama na hivyo hapa. Kwa hiyo vurugu sio vitu vizuri kwenye party. Vurugu vurugu, upinzani, ubishani sio kitu kizuri. Unajua vurugu zinatokea pale ambapo watu wanapokuwa na ubishani. Kwa hiyo nawashauri ndugu zangu, marafiki zangu, wadogo zangu, wakubwa zangu, tukishakutana kama hivi kwenye party tujaribu kuwa wastaarabu, kwa sababu ukiwa ni mstaarabu sometimes unajitengenezea vitu vingi sana. Unajitengenezea heshima, unajitengenezea mazingira mazuri, kwa sababu mtu sometimes katika party unaweza kufanya kitu kabisa kwamba labda upo sahihi, lakini katika kile ambacho unachokifanya ikaja kukudhalilisha, mtu akakudharau, akakuona kwamba labda vile wewe sio chochote mbele yake. Lakini vijana wenzangu, tukiwa tupo wastaarabu katika hichi ambacho kinachofanyika leo, nafikiri kwamba tutafika mbali, na sio hichi tu. Sawa, hata serikali yetu ambayo inatulinda hapa kwa hapa nyumbani itakuwa inatoa vibali vya kufanya vitu kama hivi. Kwa sababu gani? Tunakuwa wastaarabu na mna vurugu yote inayotokea, tunafanya vizuri na tunamaliza fresh. Ya.
Kubali sana. Ushi kama ushi kwa hii sekta isina ndio sherehe hapa na kwa upambaji jinsi kwamba umepoa. Useme ni nini? Kama ni mpambaji anayekwenda kuangalia sasa hivi una kipi cha kumwambia naye?
Ya mpambaji anafanya vizuri, Mr. Kasoma anafanya vizuri, anawajibika fresh, na sio leo tu, katika kila party waga anapamba vizuri. Na ukumbi siku zote unaweza kupamba vizuri, lakini sometimes watu wakashinda kupendeza. Umeona? Umeona ya? Unajua ukumbi ukiwa ni mzuri na umependeza, sometimes watu wanatakiwa wapendeze ili mradi waendane katika ule upendezaji wa ukumbi, sawa? So unakuja upo na furaha penyewe inakuwa haipendezi kwa sababu hii ni party, alafu ukumbi umependeza, sawa? Kwa hiyo lazima na uje kidogo at least umejistiri, umependeza fresh hivyo yani.
Hata na kwa tena moja kinako nataka hiyo toboa kofia na duka dunia nzima kwenye kifua mpaka kushuka chini. Shilingi ngapi na bei yake?
Kusema kweli siwezi kujua ni shilingi ngapi kwa sababu kila kitu kimoja nimenunua kwake kwake, ya hivyo.
Ile kofia kwanza.
Kofia nimenunua shilingi 10,000.
Twende juu.
Hii prova hii hapa nimenunua shilingi 15,000.
Ndani.
Hii hapa t-shirt nimenunua shilingi 10,000.
Tuna kibegi hapo cha Kenya mwanza sina kiona. Mbona kama na kiona kidogo kwanza basi. Nakubali sana. Shilingi ngapi?
Hizi kibegi ni kampuni ya Essential. Ni kampuni ya Essential nimenunua shilingi 20,000.
Wanasoma brand. Watu shughuli yetu ya.
Hili bwanga.
Ili bwanga nimenunua shilingi 50,000.
Nakubali. Tumalize basi mwisho wa sehemu ya wanajua brand ya Force ya kwa shilingi ngapi tunaenda?
Hapo 85.
Nakubali sana. Wewe kama wewe una kitu cha kutuacha sasa hivi neno moja tu kwetu.
Na imani kwamba kuna baadhi ya watu wengi sana wataangalia media yetu, sawa, na wasikose kusubscribe, kulike na kushare, kwa sababu ni moja kati ya kufanya kazi zetu zinazidi kuendelea, ni moja kati ya kupush TV yetu ili mradi tukafike katika sehemu fulani, ili mradi kesho kesho kutwa tufanye vitu vingine vya kitofauti tofauti hata na hichi ambacho tunachokifanya sasa hivi.
Nakubali sana. Wamekuwa piga maswali na Ushi Gang. Wana mtaka mheshimiwa jita bora wote kutoka kwenye Lagos. Wa make sure na subscribe, like, pia jaribu kwa vitu vya moto sana. Ukifika sare, ndio kama nipo na Zeus.
Baba Lao TV bora. Baba Lao.